Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu ambayo Mungu hutumia, sikiza, nguvu ambayo Mungu hutumia atende mambo ya ajabu mno, zaidi ya vile unavyofikiria, zaidi ya vile unavyoomba. Hiyo nguvu iko ndani yako. Hiyo nguvu iko ndani yako. Hiyo nguvu iko ndani yako. Bwana asifiwe. Nataka uangalie picha ya tuktuk. Picha ya tuktuk. Tuktuk inaweza kukwama, kisha dereva anashuka, anarudi pale nyuma, anashika kamba, anavuruta hivi, ama kama hiyo imeshindikana, anafunga kamba pale nyuma, alafu anaikanyaga, alafu anagurumisha, alafu anakimbia, anaingia pale mbele, alafu anaenda. Tuktuk ilikuwa imesimama, iko na nguvu ya kufanya iende, lakini haiendi kwa sababu haijawakishwa. Si ati nguvu inatoka nje iko ije hapo ndani. Nguvu ya hiyo tuktuk kwenda iko ndani ya tuktuk yenyewe, lakini kinachohitajika ni kuwakishwa. Unapowakisha, elewa, Roho wa Mungu aliye ndani yako ndiye Mungu, ndiye nguvu za Mungu. Sasa ni wewe ucreate an environment conducive, yani utengeneze mazingara ambayo itaweza kusababisha hiyo nguvu iliyo ndani yako ifanye kazi, miujiza itendeke, ishara na maajabu zitendeke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka sasa tutengeneze, usimame tu kwa miguu yako, tutengeneze environment aya ya miujiza kutendeka, ya ishara na maajabu kutendeka, ya kushika hiyo neno la Mungu. I want us to create that environment. Environment kwa dakika kama 5. Elewa nguvu za Mungu ziko hata mahali hapo. Roho wa Mungu yuko hata mahali hapo. Naomba nikuulize, umeona hiyo tuktuk, hiyo picha hiyo tuktuk kweli? Umeiona? Driver si anashuka, anarudi nyuma, anaenda anawakisha. Huyu driver amekuja na nguvu nyingine ambayo anaweka kwa hiyo tuktuk. Nguvu ya hiyo tuktuk iko hapo ndani, lakini ana iconnect kwa motion tu fulani, alafu sasa inafanya kazi. Hiyo nguvu ilikuwa hapo ndani. Elewa, Roho wa Mungu ako ndani yako. Roho wa Mungu yuko ndani yako. Nguvu za Mungu ziko ndani yako. Wewe uko na Yesu ndani yako. Wewe uko na asili ya Mungu. Kwani maandiko yanasemaje? Wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wangapi wanaamini? Basi kama wewe uko na nguvu za Mungu na huyu ako na nguvu za Mungu, mpaka kule wako na nguvu za Mungu, ni mlipuko ama si mlipuko? Sema tu. Unajua haya mambo ya imani ni ujinga. Nitakuonyesha vile utafanya saa hii. Utaona watu wanapokea uponyaji hivyo hivyo, si unaona vile tunaangaliana. Watu wanafunguka akili zao, wanaanza kuona maajabu yaliyofichika kwa sheria ya Mungu. Kwa hivyo nataka tutengeneze hiyo environment. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ni kukuamua. Sasa ni kukuamua. Sasa ni kukuamua. Sasa ni kukuamua. Na tutafanya tu kitu rahisi. Wakati Mungu alipoumba ulimwengu, kuna fujo zilikuwa pale. Ngoja, kuna fujo zilikuwa pale. Si kulikuwa na utulivu? Tena kulikuwa na giza. Na nini ingine? Na ukiwa. Na Roho wa Bwana alikuwa ametulia pale. Lakini Mungu aliposema, Sema, Baba yangu, ninakuamini, umeniumba kwa mfano wangu, na sasa mimi kwa kuwa niko na asili yako, ninaomba uponyaji sasa, ninaomba hekima sasa, naomba ufahamu sasa, naomba nguvu za Mungu sasa, naomba ishara na maajabu, naomba neema, ninaomba ujazo ukadhihirike sasa. Sikia, sikiza, unaponena kwa ndimi, unaponena kwa ndimi ni kama yule driver kwa tuktuk imekwama, anashuka, anarudi nyuma, kama iendi kanyaga. Alafu unajua inaweza kuwa nyingine haikuwa na breki, na watu wameishi maisha, si tumeambiwa kiasi. Ha, ha, ha. Jana tuliambiwa kuhusu what are the characters wa mtu ambao ni bora. Tuliambiwaje kiasi? Kwako matusi kutoka si ngumu. Tuktuk ambao haina breki. Sasa kama iko hivi inabidi ukimbie, kwa maana la sivyo utaikuta inagonga watu. Sasa tunapoomba kwa ndimi, Roho anajua udhaifu wako na anaweza kukuombea. Sasa hata kuombea ukiwa umeketi, atatumia ulimi wako. In 5 minutes I want this place to be charged by praying tongues. Lipradasaya.